Utakuwa unafahamu kuhusiana na orodha ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanasafiri kuelekea Nigeria, ambao kocha Sven Vandenbroeck ametaja orodha ya wachezaji 24 ambao wanaenda kuiwakilisha Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United pale Nigeria, ambao ndio wapinzani wao waliopangiwa wa kuanza nao awali. Mchezo unapigwa tarehe 27 siku ya Ijumaa. Baada ya hapo atarejea hapa Tanzania, Dar es Salaam, kunako uwanja wa Benjamin Mkapa ambako utapigwa pambano la marejeano. Baada ya hapo tutakuwa tunafahamu sasa wako kwenye nafasi gani, je, ni kusonga mbele ama itakuwaje? Imani kubwa ya Tanzania ndio hiyo. Mara baada ya kutajwa listi hiyo, wako baadhi ya wachezaji ambao wameachwa na hawako kwenye listi ya hawa wachezaji wanaosafiri. Wachezaji kwanza wanaosafiri ni 24 na ambao wameachwa ni zaidi ya watatu na wengine kwa sababu tofauti tofauti. Sasa ambatana nami ni kuchambulie moja kwa moja nani yuko wapi, kwa nini ameachwa na imekuwa kuwaje pia kuweza kuachwa. David Kameta Duchu, beki nambari 2 ambaye anacheza upande wa kulia, mbavu ya kulia, upande ambao anacheza Shomari Kapombe, yeye ameachwa kwa sababu ya zilizotajwa kwamba ni majeraha na hayupo, hajaunganishwa na hajajumuika kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baadhi ya watu wakawa na hoji endapo kama Shomari ataumia itakuwaje? Nadhani badala yuko Kiraka Erasto Edward Nyoni anaweza kutumika pia katika upande huo na mengine mbalimbali. Lakini miongoni mwa wachezaji wengine walioachwa ni Charles Ilanfya. Wote hawa wawili wamesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili la msimu huu na wote wawili wameachwa Dar es Salaam. Charles Ilanfya anadaiwa kwamba hana maelewano mazuri dhidi yake na kocha Sven Vandenbroeck, na ndio maana kulikuwa hakuna maelewano, na hata kwenye mchezo wa Arusha dhidi ya Coastal hakuwepo ama hakuwa sehemu ya kikosi hicho, na hivyo hajajumuishwa pia kwenye kikosi hicho ambacho kinasafiri moja kwa moja kuelekea Abuja, Nigeria, ambako wataanzia ama watapumzika Ethiopia mara baada ya kufika ama watafika usiku pale Ethiopia, na mara baada ya hapo nazungumzia Addis Ababa na mara baada ya hapo asubuhi yake sasa siku ya Jumatano wataingia Abuja, pale Abuja Nigeria, kuanza maandalizi ama kumalizia maandalizi yao ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wenyewe husika. Mchezaji mwingine ambaye hujalisikia ama hayupo kwenye listi ya wachezaji hao ambao wametajwa, listi yake nitakutajia hapa, ambaye hayupo ni Chris Mugalu Mushimba, striker huyu ambaye amekuwa na wakati mzuri sana pale ambako anaingia kwenye mchezo mingi ambayo alitokea hata bench aliweza kufunga, alianza alifunga, lakini yeye hayupo kwa sababu ana majeraha na hajaungana na timu yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika kuhakikisha kwamba wanaenda kuisaidia timu hiyo. Kwa hiyo strikers ambao wameenda nitakutajia hapa, ikiwa ni orodha ya wachezaji 24 ambao wanaelekea ama wanasafiri kuelekea Nigeria kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau Football Club ambao kinaondoka nchini leo Jumanne Novemba 24 saa 11 za jioni. Na mchezaji mwingine ni Gerson Fraga Vieira ambaye ameondolewa kwenye kikosi kabisa, na Simba wana mpango wa kumtafuta kiungo mwingine mkabaji ambaye atakuja kuwasaidia katika eneo la hiyo kiungo mkabaji kusaidizana na Jonas Gerard Mkude mara baada ya majeraha aliyopata inaonekana kuchukua muda mrefu na huenda akaukosa msimu mzima wa 2020 na 21 kwa maana ya msimu huu ambao Simba wanakabiliwa na michuano hiyo ya kimataifa, lakini pia wanakabiliwa na mchezo wa michezo ya ligi ambao mara baada ya kurejea Simba watakuja kucheza tarehe 9 ambao ndio mchezo utakaofuata nadhani dhidi ya Polisi Tanzania. Kwenye ratiba yao ndivyo inavyoeleza, mara baada ya ule mchezo mwingine ambao ulikuwa unafuata kuweza kuahirishwa ama kuondolewa kwenye ratiba hiyo rasmi. Na sasa unafahamu kwamba wachezaji ambao wamekwisha kuchaguliwa ambao wametangazwa kwenye orodha ya kocha Sven Vandenbroeck ndo hii hapa.
Aishi Salum Manula, Ali Salim na Beno David Kakolanya ni ambao wametajwa katika safu ya magolikipa wakiwa hawa watatu package imesafiri kwa pamoja. Walinzi ni Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Rasto Edward Nyoni, Ibrahim Mohamed Ame, Joash Onyango Cheng, Pascal G Wawa pamoja na Kennedy Juma. Hiyo ndo package ya mabeki ambayo imesafiri ama inasafiri na timu. Viungo ni Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kahata pamoja na Cleotas Sura Chama. Hao ndo wametajwa katika safu ya viungo, washambuliaji pamoja na wakabaji ambao imeshakwisha kuwekwa bayana. Strikers ama forward, John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Miraji Athman, Bernard Morrison, Luis Jose Miquissone pamoja na Ibrahim Ajib Migomba, Ibra Kadabra, ambao wote hawa wametajwa kwenye listi ya wachezaji ambao moja kwa moja wanasafiri kuelekea Nigeria kwenda kukabiliana na Plateau Football Club ya Nigeria, na kwa kiasi kikubwa ikiwa ni moja ya pambano linalosubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanalunyasi wa Dar es Salaam, na kwa kiasi kikubwa ni kuona wanafanya vizuri, sapoti yote ya kupewa kwa maana ya kuangalia sapoti ambayo inaweza tukawapa katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ambako wanaanza na wapinzani wao, nazungumzia Plateau United pale Nigeria. Na kikubwa ambacho Watanzania wengi wanakitegemea kutoka Simba ni kuweza kushuhudia pambano mzuri wa kuvutia wenye ladha ya aina yake, lakini pia ikiwa ni pamoja na soka safi, huku pia Simba wakitakiwa kurejea na matokeo mazuri ambayo itawapa imani wa Tanzania ya kuendelea kuwaamini zaidi kwenye mchezo wa marejeano hapa nyumbani Tanzania kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kwa kiasi kikubwa ni moja ya pambano ambalo litakuwa linatazamwa kwa ukaribu zaidi. Kusafiri kwa baadhi ya wachezaji na hao ambao wamekosekana, nadhani kukosekana kwa mchezaji kama Chris Mugalu, Charles Ilanfya na Kameta Duchu inaweza kuwa na madhara yoyote kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na unaweza ukamshauri nini ama ukamshauri jambo gani mkufunzi ama kocha Sven Vandenbroeck kuelekea kwenye mechi ya CAF Champions League wiki hii? Na unaweza pia ukaandika moja kwa moja hapa comment yako kuhusiana na haya ambayo yanakuchukua nafasi kunako michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, tukishuhudia kwa kiasi kikubwa moja kati ya pambano ambalo linatarajiwa kuwa kali na la kuvutia, kwa sababu timu zote kwanza hazifahamiani. Kwa hiyo ninaenda kimbinu ama kupitia videos tofauti tofauti, tutashuhudia nani ataingia na mbinu bora. Je, ni Sven wa Simba ama ni kocha wa Plateau United kutoka pale Nigeria? Simba atakuwa ugenini, nadhani atakuwa na mchezo wa aina gani? Niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuyasoma kwa namna ambavyo utakuwa umeandika, lakini zingatia kanuni, taratibu na sheria mbalimbali ambazo tumejiwekea. Popote pale ulipo, endelea kuwa nasi.